Tuliongea juu ya kusema ya kwamba mkoa wa Sud Kivu, kutokana na kwamba warugaruga wamekamata muji wa Bukavu na hatutawaachia nao, tumesema ya kwamba sisi kama province tumehama kwanza hapa Uvira, tumehamisha province hapa Uvira. Watu waliwaza ni mzaa, tumeisha kuhama na tunaanza kazi. Na leo ilikuwa nani réunion kubwa ya Conseil provincial ya sécurité élargi ku conseil local, ku comité local ya sécurité, ambapo tumechambua mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya sécurité, huku tukiambia ndugu zetu wa mama wa baba ya kwamba mambo yako shwari. Ya pili, tumeongelea kwamba tukue pamoja. Kuna watu ambao wazalendo wala raia ambao wako wanaenda kufuatilia mtu juu ya kabila yake, juu ya sura yake. Wakongomani, kwa kusudi tukue nguvu, inalomba tukue kimoja, kabila zote tuungane. Hiyo njo nia ya Rais Felix Tshisekedi. Hakuna kufuatilia mtu. Sasa tumepata rapport ya kwamba ndugu zetu Wanyamulenge wanaoishi hapa Uvira ya kwamba wako na woga, hawako na tembea na wako na kuwafanyizia vitendo ambavyo sio vizuri. Mambo kama hiyo tunailaumu, tunaicondamner, tunasema ya kwamba sio vizuri. Sisi sote ni Wakongomani, ni kwa kuwa pamoja njo tutamuweza adui, kwa sababu kama vile nilisema mbele, kunakuwa ndani ya jeshi watu wa kabila ya Kinyamulenge ambao nao wako nakufa ku front kwa kufia nchi ya kijamhuri ya Kongo. Yani tuache kufanya vitu vyote kuvichanga. Kuna wale ambao wako na sie na kuna wengine ambao waliweza kuchagua mu makabila ya Kikongomani. Kuna wengine walichagua njia ya kutumikia adui, wale tutawagombanisha, lakini wale ambao wako na serikali, wako na sisi, lazima tuwe nao pamoja. Kuna watoto wetu wazalendo wenye kusudi kuliko wafanye kazi yao, wako na ikalia kuanza kujiattaquer kwa armée. Haiwezekani, haiwezekani. RAD inakuwa ni réserve. Wamekubali baada ya mie kuongea na wao na meya makamu ya kwamba wako hapa kwa kutumikia na kusaidia serikali. Na serikali ni nini? Ni jeshi la serikali, wanatumika chini ya mamlaka ya jeshi ya serikali. Hawawezi tena kuwa na jiattaquer kujeshi ya serikali. Wakifanya hivyo watakuwa wako na jouer nani, watakuwa wako na jouer je.
Munitions za FARDC zinaacha mu dépôt, zinaacha donc beko na consigne, beko na consigne. Hapa ni kwa mulima, hapa ni kwa mulima. Bandugu yetu, muangalie gisi nchi iko nauzishiwa, muangalie mamunitions hizi ni dépôt za hatari, hazina hesabu, hazina hesabu.
Kamata mubebe kwanza hivi.
Mamortiers 60, masardine, biscuit na banzi bobona baboxe oyo nyonso gouvernement etiki yango, gouvernement nde ezotika biloko oyo, eh?
Ubambia sasa tosengi CNPSC tinda bagari.
Tosengi CNPSC mpenza bazalendo bamata, bamata na mulima, tokanga mboka, munitions nyonso tozwa yango, eh? Muangalie munitions gisi banaacha munitions hii yote hii yote hii bibe muko naona, mimi nasimama yulu wa munitions, munaona munitions hii, munaona chini kwenye biko, munaona gisi binapangwa mu dépôt. Hii ni politiki ya kuuzisha nchi vraiment, hii ni politiki ya kuuzisha nchi hii. Muangalie munitions, muangalie, tunaomba msaada mzalendo wote, huo wa Kibukila, huo wa Ngoma Nzito, huo mzalendo wa wapi, mujikaze kabisa, mujikaze, mujikaze, mupande hivi vitu vyote vikikamatiwa tutashinda kupata nani?
Bambie tunalomba msaada. Sukumia yo mzee sana ala. Msukumie mzee ayo.
Naona komanda Ibu ye peke na waza watu ba mingi banamjua komanda Ibu huyu, eh?
Umusukumie tusombe hapo mbele.
Hii ni jaribu, ni jaribu kabisa. Akuyalia lisasi yoyote, akuyalia lisasi kabisa. Hivi vyote vitu banabiacha tu bila hata lisasi moya, eh? Jaribu hii, jaribu kabisa. Angalia munitions, angalia vitu, eh? Hii vita tutaiweza hii? Mungu wangu.
Nasema tena jambo jambo, batoto ya Nganja, nasema jambo. Nasema jambo tena kwa batoto ya territoire ya Fizi yote, batoto ya Uvira, batoto ya Mwenga, batoto ya Shabunda, batoto ya Sud Kivu na Nord Kivu, batoto ya Manyema, batoto ya Kongo. Sauti iko nasema hapa inatoka mu eneo ya Fizi, mu territoire ya Fizi. Ni sauti ya Nabii Mbembe, sauti ya Chef Coutumier, mwami wa asili. Ninakuja kusema neno moja kubwa sana hitaji wa Kongomani, hasa na watu wa Fizi wa Bembe, musikie hii neno kwa makini sana. Na nimeamua kusema kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu kabila zingine ziweze kusikia hii message bila kusikia interpretation. Juu najua Kiswahili ni lugha ya taifa, karibia Kongo mzima tunasikia Kiswahili. Message yangu ninajiadresse kwenye kuko bazalendo, bazalendo bafizi, pia ninajiadresse kuba FARDC na gouvernement ya Kongo. Sina boga kusema hii message wazi tena kuipublier kwa kila groupe isikie hii neno niko nataka kusema hii saa. Leo ni tarehe 28 mwezi wa pili, siku ya tano. Ninatuma hii audio maalum kwa ajili ya huzuni na masikitiko yenye niko nayo kwa sababu ya nchi yetu na bulongo yetu. Ninasema kwa ajili ya FARDC, ninashota kidole kwa watu ambao ninaomba serikali ya Kinshasa pamoja na wakuu viongozi wa wazalendo wasikie hili neno kwa makini sana na kulifanyia kazi. Ninashota kidole kwa mtu anayeitwa Colonel Nzambe. Colonel Nzambe ni komanda brigade wa brigade moya yenye iko inaongoza vikosi vya vijana ambao wanapigana huko Minembwe. Anaongoza vikundi vya waninja, vikundi vya wa Belgro na vikundi vya wa Satade. Colonel Nzambe. Hadisi ya Colonel Nzambe, alikuwa mmoja kati ya bakomanda benye baliangusha Nord Kivu mingini ya mingi, na akafungwa kwa sababu ya problemu ya kula rushwa na kuangusha inchi, bakampeleka Kinshasa. Lakini Kinshasa hakufanya siku za mingi, bakamrudisha tena Minembwe. Hivi gisi tuko tunasema hapa, yeye njo komanda mwenye alikuwa Minembwe na yeye njo mwenye aliangusha Minembwe. Sasa kama ninamshota kidole leo na ninaambia wazalendo, ninaambia wakubwa wa serikali na ninaambia wale watu wenye kuwa na nia nzuri kwa ajili ya nchi kuhusu huyu bwana Colonel Nzambe, hivi yeye aliisha kuwa mumungini ya Fizi Centre, kwabo na ya Kutumba, kwabo na Rene Itongwa, kwabo na Ebuela Ntetezi Trezo, kwabo na Mbavu Moya ule mwenye alishanjaka vita mudunia, na kwabo na uzalendo. Hivi Colonel Nzambe iko Mufizi. Na mukisikia meeting ya Corneille Nangaa alisema msiku tatu ine atakamata Fizi, Uvira, Mwenga, nafasi zingine zote zenye sisi tuko tunajivunia. Nasema Babembe na Bakongomani mujue kama hivi Fizi déjà iko mu problème, kama Colonel Nzambe ayakamatiwa na serikali imtoshe mbio haraka sana mumgini ya Fizi. Ninasema kidole cha pili ninakishota kwa huyu colonel mwenye anaitwa Colonel Mondonga, komanda secteur wa hii secteur ya Uvira Fizi, Colonel Mondonga. Na wewe uliisha kula franga za FARDC za ba M23, na hivi gisi tuko tunasema hapa uko mupuchi ya kuangusha Fizi na Uvira, uko mwiyo mipango. We naye ninakuatia muhatarini kama haukugeuka na kama haukutoka muterritoire ya Fizi na muterritoire ya Uvira, moja kwa moja ujue kama na we naye hautatoka hapa bila risasi kukuingia mumwili. Ninashota kidole changu kwa hawa makamanda kwa sababu gani? Waliangusha Nord Kivu. Huyu mwana nilimsema hapa Colonel Nzambe aliangusha mingini mkubwa kule Nord Kivu na akafungwa akapelekwa Kinshasa. Hivi wanampeleka mu stratégie zabo akuye tena akamatishe Minembwe, aisha kamatisha Minembwe, na hivi iko natakiwa akamatishe Fizi centre, njoo hivi anafichama mufizi.
Kwa heshima kubwa ninalitaja jina la Colonel Makelele. Colonel Makelele, commandant sous secteur wetu wa territoire wa Fizi. Tunakuheshimu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya Mfizi, lakini tunaweza sikitika kama unaweza ingia mupuchi ya kukubaliana na Mondonga, kukubaliana na Colonel Nzambe kwa ajili ya Fizi ambapo wewe umekaa kwa heshima uiangushe. Tunaweza sikitika sana. Baraka zote ambazo ungetoka nazo Mfizi nadhani haziwezi kwenda pamoja na wewe. Kwa sababu hiyo tunakuomba tutoshee Colonel Nzambe, tutoshee Colonel Nzambe, na usikubaliane na Mondonga mu mipango yake ya kutaka Fizi ikamatiwe. Nageuka kwa wazalendo. Watoto wetu mulishapigana miaka mingi sana, muko mupori, mumeteseka wakati wa gouvernement ya Kabila, mumewindwa kama vile nyama, lakini leo mumepigana, mko munapigana na mnategemewa. Habiwezi wezekana muangushe kwenu. Kama mumeenda Kamanyola, Bukavu, nafasi zingine, pangeni mipango iwezekanavyo. Juu najua nyinyi ni majemedari, nyinyi nawajua ni mashupavu. Pangeni mipango, Colonel Mondonga na Colonel Nzambe basitoke mu territoire ya Fizi. Kama ba ninja aba basoda be balitoka ku formation na aba ba Belglon na aba bengine ba Satade bameshindwa kupigana vita mu Minembwe nafasi zingine na huko kote Nord Kivu, ni aba ndio benye bako na déstabiliser batoto, ni aba. Kumbe mubaangalilie aba batu. Ninageuka kwa upande wa bamilita kombata. Mi najua territoire mzima ya Fizi Mungu alishaka idote depuis zamani. Kila nyumba haiwezi kosa mpanga wala mkuki wala bunduki ya kupiga M23 umoya. Mondonga na huyu komanda wake Colonel Nzambe, munjia zozote ya kwenda Mkera, njia ya kwenda Kananda, njia ya kwenda Kubashikalangwa, njia zote za kwenda Namisha kwa mama Tantine, njia za Sebele, musikubali kumpitisha Colonel Mondonga, abakie mule mule Mufizi juu yeye haiko napenda tena akuye faire tomber Fizi, na ni yeye njo mwenye alikusanisha basoda bote wenye balikimbia Baraka, akabakusanisha Fizi juu baangushe Fizi nayo. Kwa hiyo ninawaomba bamilita kombata mahali popote mulipo, mi mwenyewe hivi niko nasema hapa, niko muakse ya njia ya kutoka Fizi kuja kwa mama Tantine. Kama atapima kupita mwa hii njia, Colonel Nzambe akipima kupita mwa hii njia, mwa hiyo mazingira ya kuacha na angusha Minembwe na kuangusha Fizi, ajue ana usalama. Hatutakubali apite kwa amani. Kama tumepitisha makundi mengine ya wasoda kwa sababu tumewasikilia huruma wa askari, nyinyi ndio mmewasumbua. Lakini wakati tumegundua umefichama Mfizi, hautapita mwa hii njia, na nina imani wa milita kombata, ba ancien kombata, bazalendo, barade benye bako munjia ya Bashikalangwa nabo batakuwa na morale ya kumtafuta huyu Colonel Nzambe mpaka alipe kile kenye amekula, alipe kile kenye amenunua. Ameuzisha Minembwe na ana mpango mbaya kwa ajili ya Fizi Centre, ambapo ndo makao makuu ya Kutumba William, makao makuu ya Mtetezi, makao makuu ya Rene, makao makuu ya Ngoma Mzito, makao makuu ya Wazalendo original, bale wenye bakulaki rushwa. Wewe uko nataka ukie ujitape ujigambe, mko ma connection na ule mwenzako Corneille Nangaa juu ya kuangusha territoire ya Fizi. Kwa hiyo ujue ukiangusha Fizi na wewe utaanguka. Hiyo ni message ya Chef Coutumier, ni message ya nabii wa Ubembe. Ninasema kwa huzuni na hasira kwa ajili ya nchi yetu, na hivi ninavyosema vifanyike na vitafanyika kwa uwezo na mamlaka ya nguvu na uwezo tulionao. Mungu atatenda, Kongo itabakia yetu. Maadui wote wa Kongo mutashindwa kwa mamlaka ya Mungu na utukufu wake ambao anapenda kutukuza watu wake ambao ni watu wa Kivu waliokuwa wastahili na wanaostahili, na tutapambana mpaka mwisho. Asante.